Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV, ninakukaribisha tena katika mada ya leo katika video hii ambapo tutakwenda kuangalia matibabu ya kisukari. Na tatizo hili, mtazamaji wangu, limekuwa ni tatizo kubwa sana katika jamii zetu na hata dunia kwa ujumla. Imesababisha watu wengi kupoteza maisha, lakini vile vile watu wengi kuathirika na ugonjwa huu. Hii inatokana na matatizo ya vyakula ambavyo tunavyovitumia, utumiaji wa sukari nyingi kupitiliza, na kufeli kwa kongosho. Kwa uchache tu, twende tukaangalie matibabu ya maradhi haya ya kisukari ambayo yanasumbua watu wengi. Mtazamaji wangu, dawa nitakayoiweka hapa ukiitumia kwa usahihi kama ambavyo nitakavyoelekeza, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapona maradhi yako bila kujali kwamba yapo katika level gani au na sukari kiasi gani. Cha msingi tu unatakiwa uanze kutumia mapema. Kwa wale ambao sukari imeshawatafuna vilivyo mpaka inafikia kuleta madonda na kusababisha mgonjwa kuwa katika hali mbaya kabisa, basi mtu huyo hashauriwi kutumia sukari hii, dawa hii ya kutibu sukari. Kwa hiyo ni wagonjwa ambao bado hawajafikia katika stage iliyo mbaya kabisa ndio wanatakiwa kutumia dawa hii, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atapona kabisa. Dawa yetu hii inahitaji vitu ambavyo ni rahisi kuvipata. Huhitaji kwenda katika duka la dawa za asili, unahitaji kuvitafuta tu kwa wepesi kabisa na utavipata. Vitu hivyo, mtazamaji wangu, cha kwanza ni mti wa mlonge. Huu unaoona hapo ndio unafahamika kama mti wa mlonge, na katika mti huo, mtazamaji wangu, tutachukua majani tu peke yake, lakini pia tutachukua majani ya mti wa mpela kama jinsi unavyoona. Kama ulikuwa ufahamu mtazamaji wangu, huu ndo unafahamika kama mpela, ni mti wa matunda, na wenyewe vile vile tutachukua majani. Lakini pia tutakwenda kuchukua majani ya mti wa mzambarau, majani ya mti wa mzambarau, mti ambao unatoa tunda lifahamikalo kama zambarau. Mti huo vile vile tutachukua majani yake. Utachukua majani haya utachukua kwa uwiano ulio sawa, kisha utachanganya pamoja, na baada hapo utakwenda kutia katika sufuria lako, utatia maji, utatia dawa yako, utachemsha, na baada ya kuchemsha dawa yako sasa itakuwa tayari kwa ajili ya matumizi. Unatumiaje haswa? Namna ya kutumia, mtazamaji wangu, utatumia glasi moja. Utatumia glasi moja mara mbili mpaka mara tatu kwa siku. Mara mbili mpaka mara tatu kwa siku. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao wako bize na shughuli zao, kwa hiyo muda wa mchana inakuwa wao ni ngumu kuweza kupata nafasi ya kunywa ile dawa. Kwa hiyo ndio atatumia mtu aina hiyo, atatumia mara mbili kwa maana ya asubuhi pamoja na usiku. Na yule ambaye mwenye nafasi basi anatumia mara tatu kwa siku. Na dawa hii, mtazamaji, unatumia kwa muda wa siku 90, na namaanisha kwa muda wa miezi mitatu. Hakikisha uachi hata siku moja. Ukifatiza hivi, mtazamaji wangu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaweza kupona maradhi hayo ya sukari na utasahau kabisa kama uliwahi kuugua kisukari. Lakini sasa kipindi unatumia dawa hii ndani ya zile siku 90, mtazamaji wangu, kuna mambo kadhaa ambayo unatakiwa kuzingatia. La hukufanya hivyo, basi uponaji wa sukari yako utakuwa ni mgumu sana. Yawezekana ukatumia dawa kwa muda mrefu zaidi ili uweze kupata afueni ya maradhi hayo ya sukari.
Sasa ni vitu gani vya kuzingatia ambavyo usipovizingatia basi uponaji wako utakuwa mgumu? Kitu kikubwa unatakiwa ufate masharti yote yale ambayo mtu mwenye ugonjwa wa kisukari anasisitizwa ayafate. Miongoni mwazo ni kuacha baadhi ya vyakula ambavyo vinaongeza sukari nyingi katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo ajitahidi afate masharti hayo, na akifata basi ataweza kupona. Kwa hiyo hutakiwi kutumia vyakula vyenye sukari, vyakula vya aina yoyote vinavyoongeza sukari kipindi unatumia dawa hii. Na baada ya miezi 3, mtazamaji wangu, utaona maajabu, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaweza kupona kabisa maradhi hayo ya sukari. Lakini pia la ziada ambalo si la lazima, kama mgonjwa atakuwa na uwezo pia wa kupata asali ya kutosha iliyo mbichi, basi anashauriwa pia atumie asali aidha kijiko kimoja au vijiko vitatu, kwa maana kwamba asubuhi atumie vijiko vitatu, mchana vitatu na usiku vitatu, kila siku katika muda huo wa dozi ambao anatumia. Mtazamaji wangu, hii sio lazima, isipokuwa asali ina mambo mengi, inatibu maradhi mengi katika mwili wa mwanadamu. Kutokana na hilo sasa, inasaidia kujenga afya ya mgonjwa, hivyo inaweza ikasaidia kwa kiasi kikubwa pia kuirahisisha dawa yetu iweze kusaidia kupona kwa haraka. Na vile vile unashauriwa kipindi unatumia dawa hii ya kutibu kisukari, basi usiwe unashiriki tendo la ndoa kupita kiasi, kwa mantiki ya kwamba uwe unashiriki mara chache ili kuhakikisha zile protini zinabakia katika mwili wako kama wewe ni mwanamume, lakini vile vile zikusaidie afya yako kuweza kuwa maintained kwa muda mwingi. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa ni addicted, una shiriki hilo tendo zaidi ya mara tatu kwa wiki, basi jitahidi basi iwe mara moja kwa wiki au labda mara tatu kwa mwezi, ili kuhakikisha kwamba afya yako inakuwa vizuri na uweze kupona kwa haraka kwa huo muda wa miezi 3. Kufikia hapo, mtazamaji wangu, ninakusisitiza endelea kuwa katika chaneli yetu hii na ufuatilie vipindi vingine mbalimbali ambavyo tunaviweka vinavyohusiana na tiba, ambao unaweza ukajua na ukawasaidia watu wengine.